Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara, klabu ya Yanga Sports leo imeshuka tena dimbani katika uwanja Benjamin Mkapa kuwakabili wenyeji wao KMC, lakini bahati nzuri kwa Yanga wamefanikiwa kuondoka na alama tatu nyingine baada ya ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na Clement Mzize dakika 38 ya mchezo. Mara baada ya gemu hiyo tukapata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Yanga Ali Kamwe, ana nini cha kuzungumza baada ya matokeo hayo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi haikuwa rahisi kihivyo, mechi ilikuwa nguvu kwa sababu tuna fatigue kidogo ambayo tuko nayo kutoka kwenye mchezo wa group stage Confederation TP Mazembe. Kuna rotation kubwa ilifanywa kwenye kikosi, kwa uliona kuna maingizo mapya ambayo yaliingia. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anaelewa football ungetegemea kupata kidogo timu kustruggle kwenye kucheza, kwa sababu wachezaji wengi ambao walicheza pamoja hawakucheza pamoja leo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, fitness level ya wachezaji iko vizuri, wameweza kucompete, tumeweza kupata goli moja na tumeondoka na alama tatu. Hizi alama tatu hizi maana yake sasa hivi kwenye msimamo pale tofauti ya point kati yetu sisi na tufuatia nyuma ni pointi 8. Na kwa sababu Rama sisi tunaondoka alfajiri ya kuamkia kesho saa 10 tunaenda Mali. Kwa lazima tuliweke hili sawa. Tunaondoka nchini tofauti ya pointi ikiwa ngapi? 8. Clean sheet ya ngapi? Ya 14, anayefuatia na 11. Hivi vitu viweke sawa kwa sababu na tuko Mali kule mambo yakatokea kutokea hapa akasikia bwana tayari pointi zimepungua au clean sheet zimeongezwa. Kwa hiyo tuweke sawa ili bwana Rama kwamba tunaondoka tofauti ni pointi 8 na clean sheet ni 14 kwa 11.
Bwana Ali, tunaona mchezo wa 10 mtawalia, klabu ya Yanga haijapoteza 10, ukiondoa mchezo waliopoteza kule ugenini kwenye mashindano mengine ya kimataifa. Hii inatoa message gani kwa benchi la ufundi, wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa ugenini dhidi ya Real Bamako huko Mali?
Kwanza hii ni mwendelezo wa rekodi. Tulipofikia 9 ilikuwa tumeweka rekodi, nao tumekwenda 10. Tunaendelea ku add rekodi yetu ya kushinda michezo mingi mfululizo. Na umeona kocha wa Young Africans tumeshinda goli moja, mechi imeisha, ameenda kusalimiana na watu, maisha yameendelea. Sio tena goli moja tena unaenda jukwani. Bwana. Haki ya Mungu mimi nawaambia kuna makocha walikuwa wanaifundisha Yanga. Baada ya kufunga goli mngekuwa mnaenda kuwafuata Ubungo kule. Yaani baada ya goli nafungwa huko mtu anakimbia aenda hadi Ubungo. Sio mazoea ya kushinda. Lakini Nabi kwa sababu ameshazoea kushinda, anafungwa goli anamgeukia kazi, anampa mkono, mbungi inaendelea. Maana mechi imeisha, anapeana mkono, mbungi inaendelea. Lakini wako makocha hapa, timu inasawazisha goli, anataka kupanda jukwani. Sasa akiwa anaifundisha Yanga yule ikifunga goli anamkuta Ubungo kule. Kwa sababu hajazoea kushinda. Kwa hiyo haya ni vitu vya kawaida kwetu. Na huu mchezo kwetu ni hatua nzuri kuelekea mechi ya Bamako. Nimekuwa nikiwaambia watu kwamba sisi Young Africans tiketi yetu ya kucheza robo finali kwenye michuano ya kombe la shirikisho la CAF iko kwa Real Bamako. Hizi mechi mbili hizi dakika 180 kwao na kwetu. Sisi tunataka pointi kwenye hizi mechi mbili na sio pointi tatu. Tunataka pointi 6, tukikosa pointi 4. Sababu hizi pointi tunazopata kwa Bamako maana yake zitatupa wastani mzuri wa kufikisha alama 10 kwa kutumia pia faida michezo miwili ya nyumbani. Kwa hii michezo ya miwili ya Bamako tunaingia kwa umakini mkubwa kwelikweli. Mkubwa kwelikweli, wala nisikudanganya. Tunaingia kwa umakini mkubwa kwelikweli. Tunataka tukafanya vizuri kule Mali ili tukirudi Dar es Salaam, mashabiki wetu waje kwa wingi kuishangilia timu yao ikiwa imetoka kufanya vizuri ugenini. Na hiyo tukifanya vizuri ugenini maana yake tukija hapa tuna advantage ya kuongoza kundi letu, kama tutashinda kule tukashinda na hapa Dar es Salaam.
Ally Kamwe, tumeona baadhi ya timu zikibadilisha kikosi zinakuwa zinayumba kidogo, lakini kikosi cha Nabi kimeonekana kiwa na mwendelezo mzuri kucheza wachezaji ambao wamezoea kwenye first 11, lakini pia wakicheza wachezaji ambao wanakaaga nje. Hii kimbinu imekaaje kwa upande wa Nabi?
Sisi wakati viongozi wetu wakitengeneza timu, watu walikuwa wanafikiri tunawatania. Sisi tulichanganya quality bora kabisa ya wachezaji wa nyumbani na tukachukua quality bora kabisa kutoka nje. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi kama tuna struggle kwenye kucheza ni ile tunasema ile flowing football yetu, lakini result ni kipaumbele kwa sababu fitness ya wachezaji ipo juu kabisa. Yaani mwalimu wetu wa fitness anahakikisha tofauti ya fitness kati ya mchezaji anayeanza na anayekaa bench haipo. Lakini pia kwenye mazoezi ile tactical awareness ya wachezaji wote ipo. Hata siku anakosekana Lomalisa kama Bryson aanze anaingia kwenye uchezaji. Kwa hiyo unaweza ukapata shida kwenye kucheza dakika fulani, lakini baada ya kupata ile flowing football yetu mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo Kwa leo yani tusizungumze sana ile Yanga kuchoka. Tuwape pia heshima KMC kwamba wamekuja, ni timu nzuri. Nyie nitawauliza swali hapo, mtajie KMC timu zilizozifunga. Kuna timu zimestaafu kuifunga KMC hapo, si ndio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo KMC ukiifunga moja maana yake sio kwamba wewe ulikuwa mbovu. Pia na wao wape heshima yao kwamba wamecheza vizuri, wameweza kublock vizuri, wameweza kupata adhabu ndogo ya kufunga bao moja. Kwa sababu Yanga kama inaweza kumpiga Mazembe goli 3, ikupiga goli moja maana yake unapata adhabu ndogo. Kwa hiyo unaona unaondoka unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeingia chumba cha sindano, lakini dozi yangu haijakuwa tofauti na waliopita.
Ipi mipango ya nyinyi Young Africans kwenda Mali na kupata alama 3 kule
Na
Kwanza tumewambia safari tunaondoka leo, no, kesho alfajiri saa 10. Alini najua utakuja airport eh? Basi akuruhusu mapema. Saa 8 timu itafika pale, upate kidogo interview pale za wachezaji, tunaenda Mali. Sisi bwana, kuna kitu nimekisoma mtandaoni leo, msemaji wa serikali ndugu yangu Msigwa akisema ahadi ile ni endelevu. Ahadi ile ni endelevu. Sasa nikapata pale kidogo kutaka kujua ni endelevu nyumbani tu au mpaka kama ni ugenini si tuje mapema unajua.
ugenini?
Sababu hizi 15 tayari zipo. Na ongeza ongeza waheshimiwa zimefika 33. Kwa kama ile ahadi inakwenda na ugenini, basi tena Watanzania wajiandae kufurahi, kwa sababu kule sisi ndio watu pekee ambao tunataka rais wetu afurahi. Rais hawezi kuweka ahadi afu sisi tukaja hapa tukaleta mchezo mchezo. Kwa hiyo kama ile ahadi utaniulizia bana, hii ni iwe clear. Kama ninakwenda mpaka nje, basi tutakavyoondoka hapa tutaambia tena wachezaji tulichukua 15 tukawinde 10 nyingine kule. Ndio kama mashindano yakiisha tumepata hela ya usajili kabisa.
Lakini unachanga michango yako.
Yaani tunachanga changa pale. Kwanza wamenizimia simu, hili jambo limeniuma sana hili.
Kina nani? Kina Maele?
Wachezaji wote baada ya kuchukua ile 15 kesho yake wakajizima data wote.
Wote.
Unawatafuta watu wapatikana, lakini niwaambia dunia ni fupi. Tunakutana baadaye hapo, nitachukua mzigo wangu pale. Dunia ni fupi sana.
Ile pesa mpango wake umekaje kwa wachezaji? Kwa
Ile ni bonus zao, huwa wanajumlishiwa na ile bonus ya timu, wanagaiwa wote pale.
hapo wanahusika wote.
Wachezaji wote wanahusika. Young Africans sisi
Na bonus ndio ile 200, 300 nje, 200 ndani.
bonus za timu ni siri sha. Wewe ushakusikia 200 nje 3 ndani bana.
Ah, mitandaoni kuna sikia.
Hamna, acha mambo mitandaoni. Bonus za Young Africans za ndani hazijai kutoka nje. Ni bonus moja tu ndio huwa tunaisema.
Ipi hiyo?
Tukitaka kumshughulikia Dunduka yule peke yake.
Ndio mnaiweka
Na wallahi wa billahi naomba dua hapa sisi tuchelewe chelewe mechi yetu ya kutangaziwa ubingwa iwe hapa na yule bwana. Yaani hizi 8 ziende zitafutane zitafutane, alafu bwana Yanga akimfunga Dunduka Yanga bingwa ndo siku hiyo sasa.
Na wamesema kocha hawamuondoi.
Na sisi tumefurahi. Yaani leo nimeona taarifa nikasema alhamdulillah. Abakie na sawa dogo engineer.
abakie. Jana
Kamwe kimahesabu Yanga anahitaji alama 13 pasipo kujali matokeo ya timu nyingine. Aidha ameshinda mwingine afanye 13 tu anakuwa ametangaza ubingwa kati ya alama 21 ambazo anaziwania sasa hivi.
Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga waanze kufanya sherehe mapema?
Hata sisi tulikuwa tunapiga hesabu hizo hizo kwamba za kwetu bila kutazama matokeo ya timu nyingine, lakini kwa hali ilivyo hapa, haya timu nyingine nayo ni muhimu. Unaweza tukachukua ubingwa mapema zaidi, mapema zaidi, kwa sababu
Yaani kwa sasa hivi hamuhofii tena timu nyingine.
yani tulikuwa tunapiga hesabu zetu bana, tushinde mechi 11 mfululizo, tushinde mechi 10 mfululizo, tukawa tunakwenda hivyo. Tulikuwa hatuangalii watu wengi, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi, wewe tukachukua ubingwa mapema zaidi, kwa sababu kwa mtu anayekufukuza ukimwangalia kasi yake, kama tu sare inakuwa sherehe hii, huenda Rama bana jambo likawa mapema zaidi, tukawa tumesha atoa ubingwa wetu, lakini sherehe bado hazijaanza. Na mimi kama nilivyoambiwa, dua yangu nasubiri itokee, yani itokee hesabu hesabu zitokee, waanguke anguke hapo kabla ya sisi kwenda Mbeya, zile mechi mbili za mwisho sisi tutangaze ubingwa hapa. Yani sherehe yetu ifanye hapa kwa Mkapa na ule bwana pale pale, ile ya pili
Na mechi yao ipo hapa Aprili.
Wapige kadi tano.
10 na ngapi, yani tukutane pale pale bana. Sasa Yanga mkishinda hii, Yanga bingwa. Au kama inawezekana TFF, unajua hizi pointi 8 maana yake ni michezo mitatu. Sasa hapo bwana wasione kwamba watu wengine tunawaonea. Wapeleke maombi tucheze nao 3 mfululizo, wapunguze wao. Hizi na Unacheka nini?
hizi kwamba pointi 8 zitafutwe kwenu.
Sisi ziko 8 maana yake tuharibu michezo mitatu. Sasa wanaweza wakasingizia wengine, oh bwana mjikazi, sijui Dodoma, sijui Singida mjikazi. Tumalizane nao wao. 3 mfululizo tupige nao 3 mfululizo. Waone kama ni rahisi kukata hizi pointi 8. Unaelewa?
Wanataka chapati nini?
Wasiende kwenye milima hii iwe isiwe 3 mfululizo sisi na wao, wakate wao waone kama ni rahisi.
Wazitafute wao. Ngoma ngumu sana.
Ngoma ngumu eh?
Ngoma ngumu sana.
Kitu gani mnafikiria mnawazidi zaidi wao?
Sisi bwana tuna uongozi mzuri, tuna benchi la ufundi zuri na tuna wachezaji wazuri. Hapo tu. Lakini kwa faida ya ziada ambayo tunapata sisi Sisi pia tuna mashabiki bora, mashabiki ambao mechi ikiisha wanakwenda kujadiliana timu yao imechezaje. Hakuna vikao hapa mechi ikiisha hapa. Yeye jana mimi nilikuja kuangalia mechi hapa.
Nilikuwepo, nilikuona.
Uliona? Vikao vilikuwa vingi, vikao vingi kweli kweli hapa. Yaani vikao vingi.
Na jana wengi wao walikiri kwamba ubingwa tena hawauoni kwao.
Hawataki ukiri, sisi tutasema wenyewe kwenye pichi. Yaani wao waseme kwa maneno, sisi tutaongea kwenye pichi.
Wao wanaona ngoma ngumu kwenye pichi kabisa.
Yaani hamna mtu kujitoa watu tukubaliana. Walisema wao wenyewe kwa sauti public kwamba msimu huu ni unstoppable. Kwa hiyo hamna mtu kujitoa mapema.
Mpaka
Twende mpaka mwisho. Si unstoppable, twende mpaka mwisho tuone sasa bwana. Na mimi mwambia yule mechi yetu na wale ndio iamue ile. Yaani naitamani kweli ndio iamue ile.
Ali, kwenye uchaguzi mkuu wa Simba, kiongozi mmoja wa Simba alisema iwe isiwe lazima msimu huu wawe mabingwa. Hii kauli haiwatishi.
Kosa kubwa ambalo mlisahau kumuuliza, ubingwa upi? Yaani ndio mlisahau pale, mfanya kosa kubwa sana. Aliposema lazima mabingwa, ubingwa upi? Wewe ndo ameanzisha kombe kao, huwezi kujua bwana. Kuna kabunju bunju kapo kameanzishwa, wanashindana, wanataka kuchukua kombe, yeye hamjauliza. Lazima tu mabingwa, ubingwa upi? Mngempa swali pale pale. Alete kama ni ubingwa huu wa NBC, kama ni ubingwa wa Azam Sports au ubingwa upi ambao wao wanaozungumzia. Lakini kama ni ubingwa wa ligi, nyote ni mashuhuda, mnaona. Ndio anasema Waswahili, mwenye macho si anaona bwana. Sasa niongee mimi tena kati mwenyewe mnayaona. Si hata tukibadilisha kikosi watu 8 wakaa benchi, wakija watu wengine tatu zinakuja. Wao change mmoja uone vikao vinavyoanza hapa.
Hali ya kambi, maanake kwa sasa kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa kambini, kama kuna chochote ambacho tunaweza tukasikia, wananchi wakasikia, kuna majeraha labda ama kuna waliopona wamerudi kwenye timu ama chochote kile.
Yes, mchezaji ambaye ana injury ya muda mrefu ni Abu Twalib Msheri, kufanya operation. Bernard Morrison ameendelea kupunguza zile wiki zake za kuendelea kufanya matibabu kurejea kwenye pitch. Dennis Nkane, hii ndio wiki yake ya mwisho, ataanza mazoezi na timu tukirejea kutoka Mali.
Okay.
Musonda mlimuona leo uwanjani? Yes, Musonda yuko fit. Daktari alishauri kwamba mechi hii tusimtumie ili awe fit kabisa kwenye mchezo wa kule Mali. Kwa hiyo ukiondoa Morrison na Msheri, tayari Nkane amesharudi, kwa hiyo tumhesabii kwenye list ya injury. Wengine wote wako fit na wako tayari kwa ajili ya safari. Tutawatangazia ile traveling squad muda mfupi kutoka sasa ili muone kikosi ambacho kinakwenda Mali kwa ajili ya kuipambania Yanga Africa.